Kwa nini mnataka kufanyia watu wengine hesabu hapa katikati? Rais mwenyewe ameshika mwaka 2 tu, hata hajapumua, ati watu wameanza kupiga hesabu. Hey, hujafanya hii, hujafanya hii, hujafanya hii. Kuna maserikali zilikaa hapa miaka hata 20. Na ukiuliza saa hii hata choo yenye walijenga hakuna. Ukiuliza hata soko yenye walijenga hakuna. Hii serikali imekaa mwaka 2 tu. Na saa hii tuko na taa. Si taa inawaka usiku. Nilisikia mama akisema ati kuna vijana saa zingine wanasumbua wamama hapa wakitembea. Saa hii taa imewaka. Hata saa hii ukiwa karibu 300 meters ama 1 kilometer unaweza pika chakula kutumia hii taa. Nani ameleta hii taa? Caleb ama nani? Hii soko iko hapa ikikamilika nani ameleta? Na nani anatumia, si ni nyinyi? Kwa hivyo tupee watu nafasi wamalize kazi. Tukimaliza mwaka 5 pima sisi. Sema Caleb hujafanya hii. Na tutafanya hata mabarabara tutafanya. Kwa hivyo nataka nimalize hapo nikisema rais mwenyewe ametutuma tukuje tuanzishe hii soko, na amesema siku ya kukamilisha hii soko atakuja hapa. Hiyo barabara yenye mheshimiwa ametaja yote, sijui kutoka wapi mpaka wapi mpaka wapi mpaka rais ameitwa mtu ya mabarabara. Na ni mzuri sana. Ukiitwa mtu ya mabarabara ujue umepewa baraka. Watu wengi wanaitwa mtu idlers. Unataka uitwe idler ama unataka kuitwa mtu ya barabara? Si ni mtu ya barabara? Na idlers? Si idlers wa idle. Idlers wazunguke, ikifika mwaka wa 2027 wakuja waulize sisi, waoneshe sisi tumefanya hii, tumefanya hii. Si ni namna hiyo? Kwa hivyo sasa niseme mingi, Mheshimiwa Caleb.
Nyinyi ndio mliombea serikali ya William Samoei Ruto. Si nyinyi mliombea? Sasa unaweza saa mtoto alafu uanze kumchukia? Unaweza saa mtoto alafu uanze kumchukia? Huyu Caleb nyinyi ndio mlimchagua. Mlimchagua alafu mwanze kumchukia. Hebu tuambieni Mungu, my friend. Mnataka baraka za Mwenyezi Mungu? Mnataka baraka za Mwenyezi Mungu? Hebu inua mkono kama unataka baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa ulizaa Caleb, ukazaa William Samoei Ruto. Sasa unawakemea. Unaambia Mungu nini? Sitaki majibu. Sitaki majibu. Sasa mnasimama hapa, mnaletewa kitu kama namna hii, mmeletewa soko kama namna hii, alafu mnapelekwa kwa mtu ambaye ako na wasimu. Na mimi nataka kuambia my friend Munyaka, tulikuwa naye bungeni. Tafadhali ndugu yangu, wewe ni mtu mwerevu, na mimi nitaenda kumtafuta mimi kwa sababu ananipa heshima. Tukiwa na huyu mzee, tumwambie hiyo barabara unaenda kupotea. Amefika kwa wakati wa retire, aende polepole, asikimbie hiyo maneno mengine, my friend.
Ile Gachagua aling'atuliwa kwa kiti. Gachagua na mtu anaitwa Mutuse, na Mutuse ako hapa kwa njia na ako karibu kufika. Mnataka Mutuse akuje kuwasalimia? Alikimbia kotini. Gachagua alikimbia kotini, akastop ili arudi kwa serikali. Kama hii serikali ilikuwa mbaya, kwa nini anataka arudi kwa serikali? Si aende atoe hiyo makesi iko kotini, aseme hataki serikali na aende kabisa. Kwa nini anafanya nini kotini kama serikali ni mbaya? Watu wote wanang'ang'ania kuingia kwa serikali. Hata Kalonzo na Raila walipokuwa wanaitisha viti, walikuwa wanataka kuingia kwa serikali. Raila na Ruto na Gachagua wakiitisha kiti walikuwa wanataka kuingia kwa serikali. Na vile Ruto na Gachagua wakaingia kwa serikali, Raila Amolo Odinga akatoka kwa upinzani aingie kwa serikali. Vile aliingia kwa serikali, mlisikia si alinyamaza? Alinyamaza kwa nini? Kwa sababu anajua hapo kwa serikali ndio kuna maendeleo, ndio kuna sitima, ndio kuna barabara na ndio kuna hizo vitu zote.
Na wakati umefika kusema ukweli. Huyu wa Munyoro ambaye anasema ate Kalonzo alete huko kwetu, my friend, sisi watu wa mlima tunajua vile tunapiga siasa. Acha kudanganya Kalonzo.
Anakuja kundongona mtoto yenu, my friend. Na hii mtoto yenu amedanganywa ya kutosha. Amedanganywa kutoka mwanzo na hata saa hii. Ati Wamunyoro ambaye amefukuzwa serikali ndiye anamwambia kuja tuunde serikali. Aha, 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 he, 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 he. Wakamba si wajinga. Wakamba tafuteni maendeleo. Tutafute nini? Mko tayari kutafuta maendeleo? Hata maendeleo ikitoka pande hii, hapo mkimbia hapo, my friends. Si ndio, my friends? Utasukuma ndu mengine, my friend, kwako. Wakati wengine wanachanga ngorofa, wewe ni suruali tu unashika namna hii. Watu waanze kutumia Wakamba ovyo ovyo. Watu waache kutumia Wakamba ovyo ovyo. Ate mtu huyo mtu unamjua, ile tu sijui ni suruali yake ndani. Mimi ndio nilikuwa namshika mimi. Na huyo ngeno atakwambia na karibu atakwambia. Mimi pale bungeni wale wabunge wanne walibaki na wa Munyoro, ilikuwa mimi, Ndindi Nyoro, Jerry Kiala na Mejja Donk. Wale wengine walikuwa wamemtoroka. Mimi nikaenda against ndugu yangu Kindiki. Sasa hata ndiye anasimama. My friend, mimi nilisema hii mtu ako na wasimu, ngojeeni. Asubuhi prrr, jioni prrr, hii ingine prrr. Mtu amekuwa kwa serikali miaka miwili. Nataka atuonyeshe kitu moja ama siku moja ambayo amesimama mbele ya raia aseme nimekuja Machakos kuleta barabara, aseme nimekuja Machakos kuleta maji, aseme Machakos kuleta hospitali. Miaka miwili alikuwa comfortable na ni jirani, alikuwa jirani yangu hapo kale. Mimi ndio chama wake nyumba 10. Sasa hii mtu anamjua pande hii na pande hii. Mtu the greatest tribalist, mtu wa ukabila ni huyo. Na huyo mtu msipochunga, my friend, atachukua bibi yako. Kwa sababu ni first class. Mdomo tu ndiye anatumia. Tuseme ukweli, my friends. Na mimi nasema hivi kwa sababu namjua right left center. Anakuja pale Meru anasema anatoka Meru. Wa Meru ni watu wangwana kama Wakamba. Na mimi tunazunguka turudishe Eastern Province vile ilikuwa. Mkikubali tufanye namna hiyo, tutakuwa tunatembea vizuri. Lakini kwa sasa tufuate nyuki tukule asali. Ni mwewa adhoni makwa. Ni mwewa. Niende, siwezi saa mtoto alafu nikisema mtoto ni mtupe. Siwezi. Mimi nataka kuambia nyinyi watu wangu, tafadhali, watu wa Eastern tumeshazoea mara mingi, si ndio? Wewe huyu jamaa amenisumbua. Huyu jamaa wenu karibu nisumbua. Jana last week akanitoa Meru, akaniambia nimpeleke kwa Kindiki. Saa 12 nilikuwa Nairobi. Nikamshika mkono nikapeleka kwa Kindiki. Kindiki akaniambia kwa Caleb anakuja. Na akikuja atakuja na kitu fulani. Si ndio mnataka hivyo na my friend? Si Kindiki na kutoka Eastern Province? Si ni mtoto yenu? Si ni mtoto yenu? Haya my friend, sasa tushikane na huyu jamaa, huyu mungwana, tukae naye vizuri. Tumemfunza pale kazi pale Nairobi.
Wajua mimi ni mtoto wa baba, mimi ni wa chama ya ODM na ninajua tumepanga serikali ya broad based. Sasa kitu nataka kusema, baba hajanyamaza na baba haezi kunyamaza, kwa sababu baba akiona kitu ikienda hivi au hivi lazima azungumze. Okay? Baba alikuwako hashughuliki sana na siasa za Kenya kwa sababu alikuwako anaenda anatafuta ile kiti kubwa ya Africa Union. Na sasa amerudi Kenya. Hatukufaulu huko, lakini sasa amerudi Kenya. Na aliporudi Kenya, kitu nimeona, baba haezi kunyamaza. Akiona kitu ikienda vibaya atazungumza. Lakini ile kitu ambayo nafurahi habari ya Raila Amolo Odinga, anapenda nchi yake Kenya sana. Na hiyo ni kitu lazima sisi kama Wakenya tuanze kuangalia ni nini inafanya huyo mzee apende Kenya. Hata akikosa kiti ya urais, Ikienda hivyo, ikienda hivi, anakaa na watu wa serikali na anaangalia vile tunaweza kufanya kazi pamoja ili Kenya isiende nyuma, Kenya iende mbele. Na kwa sababu ya hiyo, mimi najua akikaa pamoja na rais wetu William Samoei Ruto na waeke Kenya mbele, zile vitu ambao baba alizungumza hii weekend alipokuwa Kilifi au Mombasa, alisema kuwa kuna kasoro kidogo ambao tunaona upande wa education. Kuna kasoro kidogo tunaona upande wa SHA, lazima tuzirekebishe. Na ninajua watakaa pamoja ili warekebishe hizo vitu ili Kenya ipate kufaidika zaidi. Kitu nataka kusema sahi nikiwa hapa, wajua Kenya imekuwa na marais, ha? Jomo Kenyatta ameshaaga, tukawa na Moi ameshaaga, tukawa na Kibaki ameshaaga, tukawa na Uhuru Kenyatta ambao bado yuko hai. Na wajua ni kitu muhimu sana rais ambao ako kwa nchi na bado ako na uhai ashikilie ule rais ambao yuko kwa kiti sahi, kwa sababu akikosa kufanya hivyo, right, serikali yetu haitaenda vizuri. Na kwa sababu unajua anakaa na baba, na baba ni mtu ambao akiangalia vitu anaangalia Kenya vile inaweza kwenda. Kitu nataka kuomba Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali, baba anajua kuweka differences aside na kuangalia Kenya na kuangalia vile Kenya inaweza kwenda mbele. You're the only living president, past president of the Republic of Kenya. You have huge investments in this country. You have family in this country. You can sit down with William Samoei Ruto, with Raila Amolo Odinga, and people of like mind to drive this country in the right direction. Kwa sababu Kenya ni ya sisi sote. Kenya ikianguka, sisi sote tunaanguka nayo. Tunataka Kenya ifanye kazi vizuri.
Nimweate ile Wakamba, kwetukizi Wakamba, niwaambie ukweli, sisi peke yetu ndio tuko nje ya serikali. Imagine. Na hii serikali ni broad based. Wajaluo wako, Wakikuyu wako, Wakisii wako, Waluya wako, Wakalenjin wako, kila mtu yoyote yuko isipokuwa Mkamba. Tunaambiwa hii ni serikali broad based, sisi tunakataa. Na endi tetele hii. Tunangoja nini? Tunangoja tuunde serikali yetu lini? Si kwanza tunachukua ile iko saa hii na tunafanya na serikali ile iko ili ilete maendeleo ile iko, kwa sababu sisi tunalipa ushuru kama wale wengine, na kama tunajiondoa kwa serikali, ushuru wetu tutaupata wapi? Ushuru wetu si itaenda kujenga mabarabara huko Bondo? Na sasa ushuru wetu ijenge barabara Bondo tukiwa hapa? Tutaungana na Wakamba wale wengine na tuingie kwa serikali ile iko, kwa sababu hatuwezi kaa nje ya serikali saa yote. Miaka 15 tumekaa nje ya serikali na tumeona the repercussions of being out of government, na hiyo si mzuri. Naona mwambia vile mmeniambia mimi nisitoke kwa serikali. Hebu niwaulize, nikae kwa serikali ama nitoke? Wale wanasema nikae kwa serikali, nikae nani mukamie bana? Watu wa kamera hamjaona hata pande hii. Watu wote wananiambia nikae kwa serikali. Na nikae na William Samoei Ruto kwa sababu yeye ndio president. Wale wanasema nikae kwa serikali.
Na vile ninajua baba ndio amekuwa na hii program ya devolution, na nimemsikia juzi akisema sehemu yote ya Kenya ipate haki yake na pesa ambayo inafaa iwe hapo. So governors, badala ya county government kukuja hapa na kujaribu kuchukua sifa kidogo kwa national government project, ni sawa tukijenga soko nyinyi ndio mta manage. But what I want is governors wafanye kazi. MCAs, vile niliona chairman wangu akisema MCAs wafanye kazi. MPs wafanye kazi. Women reps wafanye kazi. Kila mtu ako na kazi yake. Senators wafanye kazi. Rais pia ako na kazi yake. Na ile kazi ako nayo, wajua huwezi kupata hiyo kiti bila Mungu. Mungu ndio amemweka hapo, Mungu ndio anampatia uhai. Tuendelee kumwombea ili apate njia ya kufanyia Wakenya kazi vizuri.
Kwa sababu hiyo ndio tunataka. Mungu hataki umaskini kwa watu wake. Umaskini ni kazi ya shetani. Na kama serikali iko na Mungu na inasema iko na Mungu, lazima tuone ukweli ya umaskini imetoka kwa Kenya yetu, si ndio? So tukiwaombea, tunawaombea pia wao wafanye vile tunawaombea. Tunawaombea wapate maisha, tunawaombea wapate uzuri, tunawaombea wapate ile direction ya kupeleka Kenya vizuri, na wakifanya hivyo hakuna Mkenya ambaye atalalamika. Na sisi sote tukiwa na tumetoa umaskini kwa majamii zetu, na tunapeleka watoto hospitali kuna dawa, tunawapeleka shule kuna vitabu na walimu, ha? Tunawapeleka mashambani kuna chakula ambayo iko affordable. Manyumba, hii kazi, hii program ya manyumba ambayo rais ako nayo, kutakuwa na wakati hakuna slum, hakuna informal settlement, hakuna watu wanaishi kwa mabati kwa sababu ya maelekeo ya kuwa na hiyo program ya kujenga manyumba.
Kama wajumbe tutahakikisha kwamba kazi ya rais wa Jamhuri ya Kenya imeletwa hapa. Tutahakikisha imeletwa hapa. Tuko kwa kamati yetu na Mheshimiwa Kimilu. Kimilu ni wa constituency gani? Yeye ni wa opposition, lakini anafanya kazi na sisi na kila wakati anatuletea soko na tunapelekea yeye soko. Kuna watu wengine ambao wanaambiwa ati hii serikali itaanguka, ati msifanye kazi na hii serikali. Wacha niwaambie ndugu yangu, kutafuta serikali ni kazi ngumu sana, sio kazi rahisi. Na kuna watu wametafuta mpaka wamezeeka. Hii yenye imepatikana saa hii sio rahisi mtu aachilie. Hata wewe unangojea, unafikiria itaanguka, unangojea ati mtu aachilie. Yaani mtu ametafuta mwaka kama 20 na amepata, ako ndani nayo. Ni kama ile bibi umetafuta kwa miaka. Saa zingine unanyang'anywa, unarudisha. Mpaka siku ile mumekubaliana, unafanya harusi, unalipa ng'ombe, unazaa mtoto ya kwanza, wa pili. Wewe utalala unyang'anywe? Hata kama wewe ni mtu aina gani, utakubali bibi yako apelekwe? Ati kwa sababu gani? Ati kwa sababu umeshindwa kuchunga? So hii serikali, Rais William Ruto ametafuta kwa jasho, kwa shida na amepata, hawezi achilia. So wale ambao wanasema ati oh, tungojee hii tarehe, wacha niwaambie siri moja. Na kwa sababu sisi tuko na mashida mingi sana. Mimi nimetembea Machakos, nimetembea Kitui, nimetembea Kajiado, nimetembea Narok mahali mimi natoka. Nimetembea mpaka area yote, hata mpaka Embu, mpaka wapi. Wakenya wako na shida mingi sana. Tuwaruhusu Wakenya wakati tumepata hii serikali tuwafanyie kazi. MCA ambaye amechaguliwa hapa, fanya kazi. Fanyeni kazi. Nimeshukuru hawa marafiki zetu wameongea hapa maneno kali sana. Ruhusu MCA miaka 3 imebaki amalize kazi. Baada ya mwaka 3 lete kitabu hapa, uliza hiyo ni direction ya maana yenye Caleb alichukua. Na kama kuna watu ambao labda wanafikiria hiyo mwelekeo yenye Caleb alichukua haina maana, niwaambie leo hapa tumeanzisha soko ya milioni 50 kwa minajili ya uhusiano ya Caleb na rais wa Jamhuri ya Kenya. Rais mwenyewe alituambia nendeni kwa Caleb. Nendeni kwa nani? Kwa Caleb. Pia hii constituency yenu tumeipangia ile constituency zingine pia yenye iko kwa kaunti hii, kama venye tumepangia constituency zingine Kenya hii. Manyumba ambayo itajengwa kwa Machakos Town, ambayo itajengwa kwa ma towns yenye ziko kwa constituency hii. Na ya muhimu yenye inabidi tujue ni kwamba nyinyi muko na KMTC, si muko nazo? Muko na TVET ama TTIs, si muko nazo? Watoto ambao mnatuma huko wana shida ya mahostels ama mahali ya kulala. Wakifika huko, ile hostels ambayo imejengwa huko ni kidogo sana. So inabidi waende watafute mahali ya kuishi, na inakuwa gharama kubwa. Rais alituambia na wakina Caleb kwamba hii pesa yenye tumeipata tuitumie kusaidia watoto wetu ambao wanasoma huko KMTC, ambao wanasoma TVET, ndio wapate mahali ya kulala.
Na pia hizo mahostel zenye tunajenga kwa hii kamati yetu ni majengo yenye bei yao, sio kama ile ya 4,000, 5,000, 6,000 wakati mtoto yako ameenda kusoma. Ni mijengo ama hostels yenye mtoto wako ukituma huko atalipa shilingi 1,000 kwa mwezi. Saa hii ukituma mtoto yako huko university analipa pesa ngapi kwa hostel? 6,000, nyingine 10,000. Hata akienda Mombasa analipa 15,000. Akienda Nairobi University analipa 15,000. Na saa zingine hata manyumba haziko. Lakini serikali hii imeamua kwamba tutajenga mahostels kwa universities, kwa KMTC na kwa TTI, so that mtoto yako ukituma huko analipa pesa kidogo na huwezi sumbuliwa kama mzazi. Hiyo ni kazi mzuri ama kazi mbaya? Na hiyo ndio kazi Caleb anafanya.
Nesa onakwa no neguo nesa nakwa nasia nitatulia ni kombe no kumutavia na kikombe kiva.
Kwa mheshimiwa mjumbe wetu, mheshimiwa ofisi ya ngao, waheshimiwa wananchi ya mjambo, wananchi muna majirani wangu kana atui mako maki mutu amwina muyo yo munthi na muyo nundu ni mutui wenu na project ila ya twalon uchumi wa kisio kicha Kimutwa sokwezi yutethe kautaba nandu makauma kundu na kundu na kundu na kundu faida kwithila sokoni twalonji muthenya wa umuthi mwana nundu weta utuma mbunge ya kitaifa waendie na mavata ma andu ma Kimutwa na muthenya wa 90 mheshimiwa kiti ucio ucio wi mwana andu ma Kimutwa no kwitha mutesi lakini ndakwo andu ma Kimutwa ni mwasakuiye ma Kimutwa ni mwakwatie mheshimiwa utonya wia muvuti kiima kimwe mutui wenu mala maingi niona ta tutatonya lakini ti kwenda kwitu twithaa na kinandu wia witu aye kwika tendi kutheesya kitula no munthi ndithavingwa soko ya maeke weka andu ma Katoloni, andu mekulu, andu ma waziri wa masoko ni weka nesa na niw'o muyo nundu na ara maundu ma masoko na ni weka nesa kuka witness kuma national government kwisila Machakos sub county yi ward muonza twambirwe ni twikite budget paya muvuti ve kisio kinene kitawa Kalumoni Market nacho kisio kyu kisavitwe ni lelo wa kuma soko esu yi budget ni ya kwakwa ni county ni ukula za soko eni yikiwe mbesa lakini nundu Machakos tina isio mbingi sya kwa kendi, including me, including Mheshimiwa Caleb no tumitwe ni mwananchi na sionetha so.
Ve soko ingi twenda ikia 450 million ya Masaku. Asante.
Nyenita wa Mheshimiwa Ndalana, karibuni wageni wetu, pia ya kwamba anatuletea tunataka kumuona. We are behind him 100% tukiwa na Caleb mule. Andu maitu na ngamutabya mavata menyu na ona kiyasia ebinda yonthe Biblia twite utongwa Ngai muno ila newa mukutanoni ukite kuungamwa lakini nokanethia wabina tukathukuma na MP Caleb ni umwe aetete maendeleo tumunenge sapoti kati ya syitwani ya Yesu Kristo na ula ebangi ithuĩ nĩtũvoyaa na nĩtwĩtaa Ngai ĩvindani yonthe. Muna Mungu imekuwa black kwa kuombea president wetu kwa sababu alikuwa elected na hao wamama 1% na alituchukulia mtoto wetu ambaye anaitwa Waziri Mutua.
Soko alama lilikene twi mathikoni vaya ni mwandabisiolwa.
Aingi muyisi sokwe yaumie va twanengiwe soko katibu aumie na Simco na u wiva PMC Yesu pa soko nino na muthenya umwe mailie jio na twa na soko si yakuiwe na yamina kuwa twanena ni kana tumutinde muikunaniwa ngoma mulinganya soko iketha yumite suani kana mweini.
Yenye tumekuja hapa leo na tumeletwa na mheshimiwa juu. Na nataka kwanza nishukuru kwa sababu mbele.